Yo yo, government inatambua kama Collins Onesmus Ilomati Shamwani Presenter CK. Leo tuko kwa mwanetu hapa, kijana mdogo mwenye shughuli na mwenye pesa nyingi. Tuko naye, tutamuuliza maswali na tuanze tu tujue alianzaje bizi yake. Cameraman, nifuate. Oh, inakuwaje bro?
Safi safi, mambo mazuri.
Mambo fiti? Wanakuita nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi.
Ehe.
Ehe, small boy big God.
Ya, pesa mingi.
Au sio? Eh, sio. Kwani umekuwa Chief Godlove?
Ah, bado sijakuwa bado.
Ehe, Hamisi. Nataka tu leo uonyeshe watazamaji wetu kwamba wewe ni kijana mdogo mwenye biashara kubwa ambayo imekuzidi hata umri. Utuonyeshe kwamba ni kazi gani unajishughulisha nayo ya kujenga taifa kwa ujumla.
Kwa sasa hapa kuna duka na bado kuna upande wa mayai.
Ehe.
Hapa kiufupi, mimi ni kijana mdogo lakini nafanya kazi kupita umri wangu. Ehe, sasa mimi cha kusema kazi hii yalipa na kujishughulisha na kazi zingine zenye hazina maana haipaswi. Hapa tuauza mayai na bado dukani na bado maisha yanasonga.
Au sio? So nataka wale watazamaji wangu wenye wanaishi Mshomoroni, Kisauni kwa ujumla, Lights, wajue kwamba haya mayai yanapatikana wapi na kwa sehemu gani, ili tuonyeshe, ili siku nyingine wajue wanaanza na wapi wakitaka mayai.
Hapa tunapatikana katika jengo lenyewe, sijui tutasema ni jengo la Kalayelo ama jengo gani, ghorofa. Sasa ukifika Falcon pale njia ya Kabro ya kwenda Barisheba tunapatikana hapo Falcon tu sentimita kidogo tu atupata.
Sasa nataka tuonyeshe hizo material za mayai ya watu waone. Kama ziko wapi.
Ingia
Cameraman.
hapa ndo kwenye mayai hapa.
So hiyo ndo biashara yenyewe unafanya kwa sasa.
Hizi yenyewe ndio hii sasa.
Na tuseme tu kwa siku huwa unaitisha hizi nini za mayai kama ngapi?
Tray tuweza leta kama 3,000 hivi na baada ya siku 2 zishaisha.
Na changamoto ni gani kwenye biashara hii? Kwa sababu ukiangalia hata uchumi pia nao umezorota.
Changamoto ni kuwa si hauwezi pata kila wakati wapata faida yenye inapaswa juu kwa kuna mingine yapasuka, kuna saa zingine pia usafiri pia ni shida unapata, na pia some, tunasema competition pia iko ngumu.
Competition iko high. Na tukizungumzia swala la pengine security, ikoje ile eneo?
Security hatujashuhudia udharuraji wa security, lakini tuko sawa kwa sahii.
Shukran sana Hamisi, ni kijana mdogo mwenye biashara, anasema biashara anayoifanya hata imezidi umri wake, ni biashara ya watu wazima yani. Anauza mayai, kuna duka upande wa pili. Leo hii tumekutana naye Hamisi, kijana mdogo. Na Hamisi, kuna vijana kwa sasa wanajishughulisha na biashara ama mambo ya kihuni katika kaunti ya Mombasa ama Kisauni kwa ujumla. Wewe kama kijana mdogo mwenye biashara kama hii, ungependa kuwashauri nini?
Mimi nawashauri wasijiongeze, wasijitie kwamba kuna kazi, kazi zipo, msiseme kazi hakuna. Kama sasa mimi hapa kazi ya mayai nipo na bado dukani nafanya, kumaanisha pesa ziko. Uhuni tumalizeni uhuni Kisauni.
So mtazamaji wangu, kama unajiuliza duka hili liko wapi, wanapatikana hapo Falcon Center. Kuna kabros ya kuconnect Barsheba na Falcon mkabala, na kuna chumba cha PS ambaye vijana wanakuja wakijishughulisha na kucheza PS. Hapo ndo kwenye duka la mayai, kuna duka la kila bidhaa ambazo zinahitajika, cereals pia nazo ziko ndani na ni Hamso. Kabla tujatamatisha, lazima tuwe na zile zetu za kawaida, nipe nikupe, ambayo tunaita challenge yetu ya leo. Sasa Hamso, nataka nikuulize swali tu random na haraka haraka. Mayai ya nyoka Kiingereza yanaitwaje?
Eggs.
Mayai ya nyoka Kiingereza yanaitwaje? Ujue mayai ni ya nyoka. Yanaitwaje?
Kiingereza eggs for snake.
Egg for?
For snake.
Egg for?
Snake.
Sasa Hamso, Mkojo umenibana kikwenu utasemaje?
Naam.
Kikwenu.
Hapo ngumu siwezi sema. Kasi mimi sijui.
Haya, watakumuuliza babako, baba, mimi ni wangapi kwenye familia yako? Utamuulizaje Kiingereza?
Father, I'm how many to you?
Yo, Presenter CK.